Ni kusalimu rafiki yangu, leo tuna topic inasema ndoto 10 unaandamwa na roho za kukuangamiza toka kwa maadui, shetani au vibaraka wake, wachawi na waganga. Kwa hiyo unaweza kuwashinda na kuwakomesha kwa namna hizi. Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto na maono. Soma Ayubu 33:14 mpaka 16. Lakini pia Yesu Kristo anajifunua kwa manabii wake na kuzungumza naye. Soma Hesabu 12:6 mpaka 8. Lakini hakuna jambo Mungu atafanya bila kuwafunulia watumishi wake. Soma kile kitabu cha Amosi 3:7. Lakini kupitia njozi Mungu anazungumza na sisi na kutupa habari ya mambo mengi mengi. Kusoma Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3. Kwa hiyo maisha yako bila kujua sauti ya Mungu ni maisha ya mwanadamu anayetembea kama kipofu na hajui anaelekea wapi. Kwa hiyo basi zingatia haya mambo 10. Ndoto hizi ukiziona usipuuze. Ndoto ya kwanza, unashambuliwa. Kushambuliwa ina maana ni kuvamiwa au adui kutaka kukuangamiza au kukudhuru au kukutendea kitu kibaya. 2, unaibiwa, ina maana ni kuchukua baraka zako. 3, unaziniwa, ina maana ni kuingizwa vitu vichafu, lakini pia kutumika rohoni na kuibiwa rohoni. 4, unalishwa na kunyweshwa vitu vya ajabu, ina maana ni ishara kwamba kuna uharibifu unawekwa kwenye maisha yako, lakini pia kuna vitu vinaibiwa kwenye maisha yako. 5, unazama shimoni au mtoni na unashindwa kutoka, ina maana unawekwa gerezani, unawekwa kwenye vifungo ambavyo kutoka itakuwa ni ngumu. Lakini 6, unateswa au umetekwa, ina maana hapo ni ishara kwamba sasa umewekwa mateka na wewe ni umewekwa kama chombo cha kutumiwa na shetani. 7, unawindwa, ina maana au upo gizani, ina maana ni adui wamejipanga kupambana na hatima na kusudi lako. 8, huna amani na furaha, ina maana ni kupoteza uwepo wa Mungu. Kumbuka katika Kristo kuna furaha, kuna amani, ina maana katika shetani kuna mateso. Yohana 10:10, shetani anakuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa hiyo jua furaha yako imeibiwa na amani yako imeibiwa. Sasa yanaweza kuwa ni matendo yako chanzo, au ni adui anatuma mashambulizi. Kwa angalia nini cha kufanya. 9, ni mtumwa. Unaona kwenye ulimwengu wa roho ni mtumwa, unawatumikia watu wengine. Labda unakuta wewe upo unatumika, wao wamelala, wao wamestarehe. Basi jua umewekwa mateka na watu wanatumia maisha yako wao kupata faida. Kama Eden Bezeki alipowatumia wafalme 70 akaweka chini ya meza yake wanakula makombo, yeye anafanikiwa kupitia vianda vyake vya vidole na mikono. Soma kitabu cha Waamuzi 1:1 mpaka 5. Lakini 10, uko uchi au umenyolewa nywele, uko ukipala, au unapita kwenye matope, kwenye utelezi au kwenye kinyesi au kwenye madimbwi, basi jua Mungu anakuonesha maisha unayoyaendea, unayopita ni maisha ya vifungo, maisha ya dhambi, maisha yasiyofaa. Adam na Hawa walipomtenda dhambi, wakamwasi, wakamsikiliza shetani akawadanganya, walijikuta wako uchi, wakaanza kujificha. Kwa hiyo na wewe Mungu anakuonesha kuna hali isiyofaa itakayoweza kukuletea uangamivu. Kwa hiyo unapoota hizi ndoto, cha kwanza mshukuru Mungu kwamba kwani amekuonesha kinachoendelea kwenye maisha yako. Cha pili, omba rehema. Kabla ya kuomba rehema, jifanyie tathmini, ni wapi ulipokosea, ni nini, kwa nini hii imetokea. Kinachofuata, samehe. Kinachofuata, omba rehema. Cha nne, badilisha mfumo wa maisha yako kuhakikisha unaendana na mapenzi ya Mungu. Cha tano, tembea katika utakatifu na ukimbie dhambi. Cha sita, jitahidi kusoma neno sana na kuomba na kufunga na kukesha. Lakini mwisho kwa mwisho kabisa, jitenge na watu na vitu visivyo sahihi vile ambavyo Mungu amekukataza. Maisha ya mwanadamu leo anaweza kuzidi kuwa ni lango la shetani kwa sababu ya vitu tunavyoviona, vitu tunavyoviangalia, vitu tunavyovisikiliza na watu tulioweka karibu, lakini pia na matendo ya maisha yetu kama yampendezi Mungu. Haya ni mambo ambayo yamewafunga watu wengi. Wengi wanahisi kuomba sana, kukesha sana, kufunga sana, kusoma neno sana inatosha. Hapana, cha msingi ni kuzingatia kuacha neno dhambi, lakini pia na kujitenga na watu wasio sahihi, vitu visivyo sahihi na mazingira yasiyo sahihi na hali zisizo sahihi na taarifa zisizo sahihi, ili tuzidi kutembea katika utakatifu. Yesu anasema tukiondoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, ndipo tutakuwa kinywa chake.
Wataturudia sisi, lakini hatutawarudia. Na hapo ndipo Mungu atatufanya kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hao. Watapambana na sisi, lakini hawatatushinda, maana Mungu atakuwepo ili atuokoe na kutuponya na mkono wa adui. Lakini pia ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 6 14 mpaka 18, anatuambia tujitenge nao, tusishirikiane nao, tusishirikiane na watu wa giza, maana hakuna uhusiano kati ya wanaoamini na wasioamini. Hakuna uhusiano kati ya sanamu na Yesu Kristo. Hakuna uhusiano kati ya watu wa giza na watu wa nuru. Nawapenda in Jesus name. Shalom.